Nzuri mingi, manake leo tabasamu jingi. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, Zanzibar mpya, taifa la wote. Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti wa kikao na meza kuu, itifaki imezingatiwa. Ndugu wajumbe wa halmashauri kuu ya chama taifa, kama unavyofahamu ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, hiki ni kikao chetu cha kawaida cha halmashauri kuu, na kwa ruksa ya mwenyekiti wa kikao, kama ulivyoelekeza, ule utamaduni wote wa mara zote tunapokutana kwenye kikao cha halmashauri kuu ya kawaida, tukawa pia tunaihutubia nchi kupitia salamu za kiongozi wa chama kabla hatujaanza rasmi kabisa kikao chetu ambacho ni cha ndani cha faragha, utaendelezwa leo, na kiongozi wa chama amenijulisha kwamba ana salamu kigongo kweli kweli. Makofi kwa kiongozi. Sasa wakati logistics nyingine zinaendelea, ndugu mwenyekiti, tutatoa dakika 3 za kufurahi vizuri, kwa sababu hiki ni kikao ambacho nchi nzima iko humu. Kwa hiyo DJ, hebu tuletee ile goma unaloliamini zaidi wewe kwamba katika nyimbo za ACT Wazalendo hiyo ndio nyimbo kabambe kabisa. Karibu DJ.
Zanzibar, ndugu Ismail Jussa Ladhu, ndugu katibu mkuu, wajumbe wa kikao hichi, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana. Ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, leo tunakutana kwenye kikao chetu cha kwanza na cha kawaida baada ya mfululizo ya vikao vya kitaifa na mikutano mkuu wa taifa. Kitendo cha ACT Wazalendo kufanya halmashauri kuu nne ndani ya mwaka huu pekee ni dalili ya wazi kuwa tumedhamiria na tunaendelea kujenga taasisi ambayo maamuzi yake yanafanyika kwenye kikao. Kikao chetu cha leo kina upekee mkubwa. Mosi, hichi ni kikao ambacho tukiwa tumebakiwa takriban na miezi 3 pekee kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, mwaka mmoja na miezi michache kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Pia tunakutana katika kipindi ambacho hali ya kisiasa, kiusalama, kiuchumi na kijamii inatia mashaka makubwa. Bila shaka macho na masikio ya Watanzania yatakuwa yameelekezwa hapa kwenye ukumbi wa Hakainde Hichilema kuona na kusikia ni jambo gani linapikwa na kikao hichi cha pili kwa ukubwa ndani ya ACT Wazalendo. Ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, ninapenda kuchukua fursa hii nikiwa kiongozi wa chama kuwapongeza viongozi kuanzia secretariat, kamati kuu na nyinyi wajumbe wa halmashauri kuu pamoja na viongozi wa kata, matawi, majimbo na mikoa kwa programu mbalimbali zilizotekelezwa kwa kishindo katika miezi 6 iliyopita tangu tulipoachana mara ya mwisho. Hongereni sana. Katika kikao hichi, mbali na kujipanga kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025, kikao kitapokea na kujadili kwa kina ripoti ya programu za chama kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita. Katika hotuba yangu, naomba kwa mahususi nitoe pongezi zangu kwenye programu mbili. Kwanza ni ziara ya uzinduzi na wa mpango wetu wa kusajili wanachama milioni 10 katika kipindi cha miezi 10. Ninaomba nitoe pongezi zangu kwa viongozi Kuanzia waliongoza misafara, mimi kama kiongozi wa chama, makamu mwenyekiti bara, katibu mkuu, kiongozi wa chama mstaafu, iliyokwenda kwenye mikoa 22 pamoja na majimbo 125. Pia ninawapongeza ninyi viongozi wa mikoa kwa maandalizi mazuri. Ziara hii imedhihirisha nguvu kubwa ya kiorganization ya chama chetu. Kikao hichi cha halmashauri kuu kitapokea ripoti ya kina ya ziara hiyo na mapendekezo ya awamu ya pili ya ziara kwenye majimbo yote yaliyobaki. Pili ni programu ya mikutano ya Bandika Bandua inayoendelea Zanzibar kila wiki. Niwapongeze sana mwenyekiti wa chama taifa, makamu mwenyekiti wa chama upande wa Zanzibar na viongozi wote wa kitaifa, mikoa, majimbo na matawi kwa upande wa Zanzibar kwa ushiriki wao kwenye programu hii muhimu. Programu hii ambayo lengo lake kuu ni kutoa dozi kwa Chama cha Mapinduzi na serikali yake ya Mapinduzi Zanzibar, kama ambavyo sisi sote ni mashahidi, imeleta ari kubwa na kufufua hamasa ya kisiasa ya Wazanzibari. Kwa hakika ziara hii imetupa funzo moja kubwa. Dozi ikiendelea kutolewa kwa miezi 6 tu ijayo, Chama cha Mapinduzi kitakuwa taabani. Agizo langu kama kiongozi wa chama, tuendelee na dozi. Taharuki na matusi yanayotoka CCM ni ushahidi kuwa dozi inaingia. Wasitutoe kwenye mstari. Lakini pia kuna mambo yanaendelea nchini ambayo yanapaswa kujadiliwa, kutazama na kueleweka na kila mmoja wetu, hasa sisi viongozi. Kwanza ni suala la migogoro ya ardhi nchini. Kuna mwanazuoni maarufu nchini katika kuelezea jambo hili ameandika kwamba utalii unatuangamiza, uhifadhi kiholela bila kujali maslahi ya waishio karibu na eneo husika unazaa migogoro. Hatima yake ni mateso na ukatili kwa wananchi kutokana na vyombo vya mabavu vya serikali kutodhibitiwa na kutokuwajibishwa. Chanzo cha migogoro mingi ya ardhi nchini ni serikali yenyewe. Ukatili na mateso hayatakoma kama jamii itakaa kimya. Uvumilivu una mwisho. Utulivu bila haki ni feki, unasubiri kulipuka. Maneno haya yamesemwa na Profesa Issa Shivji Mei 9, 2024. Mwisho wa kunukuu. Hii ni mara ya pili kwa halmashauri kuu kuleta swala hili la ardhi. Wimbi la uporaji wa ardhi pamoja na migogoro ya ardhi ni mikubwa na imekuwa tishio la amani na utulivu katika nchi yetu. Uchambuzi wetu unaonyesha kuwa migogoro hii ipo katika makundi matatu. Kwanza ni migogoro ya mipaka kati ya vijiji na mamlaka za hifadhi, TANAPA, TFS na TAWA. Tatizo la migogoro ya mipaka imekuwa na athari kubwa kwa wananchi, ikiwemo kunyang'anywa mifugo, mazao, vipigo na vifo kati ya wananchi na askari wa uhifadhi. Kwa mujibu wa taarifa ya serikali za vijiji vinavyoainishwa kuwepo katika migogoro hiyo ni vijiji 975 ambavyo vinapakana na mamlaka za hifadhi, kuanzia hifadhi za taifa, hifadhi ya Ngorongoro, mapori tengefu na mapori ya akiba. Mifano ya maeneo yenye migogoro hii ni Mbarali, Ngorongoro, Loliondo, Kaliua, Kilwa vijijini, hasa vijiji vilivyopakana na Selous na kadhalika. Mtakumbuka hali ilivyo sasa huko Ngorongoro. Takriban nusu ya karne wananchi wa jamii ya Kimasai katika tarafa ya Ngorongoro na Loliondo wamekuwa wakiishi katika mashaka kwenye ardhi zao. Tishio kubwa zaidi limeibuka hivi karibuni tangu kuingia madarakani Rais Samia Suluhu Hassan, kutokana na azma ya serikali yake kuwaondoa kabisa Wamasai katika ardhi yao, kuwahamisha kuelekea Msomera, kufanya operation inayoambatana na mateso, kuzuia huduma za Kupitia Baraza Kivuli la Mawaziri tumekuwa mstari wa mbele kusimama na wananchi wa Ngorongoro na maeneo mengine kulinda haki ya wananchi. Tunaendelea kuitaka serikali kuruhusu haki ya ardhi kwa wananchi wa Ngorongoro kama ilivyo kwa Watanzania wengine. Pia tunataka serikali ibatilishe tangazo haramu namba 673 la mwaka 2024 linalotaka kufuta vijiji vya Ngorongoro na maeneo mengine nchini. Aidha, tunataka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ivunjwe na badala yake iundwe kampuni yenye ushiriki na umiliki wa ubia kati ya serikali na wananchi wa Ngorongoro kumaliza mgogoro. Wito wangu kwenu, tusiyumbishwe na propaganda za serikali inayojielekeza kuwashambulia wananchi kwa kuwaita wavamizi na majina mengine. Suala la migogoro ya ardhi linapaswa kupewa uzito mkubwa katika mijadala ya kisera. Tunaamini katika taifa la wote, maslahi ya wote. Hivyo ni lazima ardhi hiyo kwa manufaa ya wote na sio serikali au wawekezaji tu. Matukio mengine yanaendelea nchini ni matukio ya utekaji na matishio ya usalama. Hivi karibuni kumeibuka tena kasi ya matukio ya utekaji, kupotea na mauaji ya raia, hasa wananchi wanaoonekana kuikosoa serikali au wanaohoji matukio yasiyofaa kuhusu viongozi wa serikali.